Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi.
Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa si mbaya sana, si nzuri sana kama unavyomuona hapa.
Aha. Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Kheri inshallah, kwa dua zako natumai Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
atampa shifaa inshallah.
Na pia shukrani kwa uwepo wako na kwa ujio wako, huenda nikapata faida kidogo. Kama tunavyojua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ipi hukumu ya mgonjwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Aha. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Na hukumu ya mgonjwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye anasamehewa kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayami ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye atakuwa mgonjwa au atakuwa safarini, basi alipe masiku mengine, yani aje alipe baada ya Ramadhani kuisha. Na Mwenyezi Mungu anahitaji awafanyieni wepesi na wala hataji awafanyieni uzito, yani hataji awape wepesi na wala sio uzito. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye anaumwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye hatofunga, amesamehewa kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka pale atakapopona. Kama itatokea ameumwa siku 5 au siku 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, itatakiwa akishapona amalizie siku zilizobaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu aje alipe zile siku 5 ambazo ameziacha au siku 10 ambazo ameziacha akiwa anaumwa. Kwa hiyo yeye hatakiwi kufunga kwa sababu anakuwa katika hali ya maradhi na inatakiwa apate tiba na chakula. Kwa hiyo amesamehewa kufunga, isipokuwa akishapona baadaye inatakiwa aje alipe ile funga yake.
Asante Shekhe kwa jibu lako. Ila pia kuna swala ambalo kwamba linanichanganya, huenda pia likafaidisha wengine. Swali hilo linaambatana kwamba vipi yule mgonjwa ambaye kwamba anakuwa ana magonjwa sugu au magonjwa endelevu kama vile vidonda vya tumbo na magonjwa mengine ambayo kwamba astahimili njaa, je, inakuwaje hukumu yake katika mwezi mtukufu kama huu tuliokuwa nao?
Asante, ni swali zuri pia. Mgonjwa ambaye yeye ana ugonjwa endelevu na hawezi kustahimili njaa, yani miaka yote yeye hawezi kufunga. Mfano tu kama ulivyosema, kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanaumwa vidonda vya tumbo, japo sio wote, kuna baadhi hawawezi kabisa, kuna baadhi of course huwa wanaweza, lakini kuna wengine huwa hawawezi. Mgonjwa kama huyu au mgonjwa labda tuchukulie mgonjwa wa kisukari, huwa nao pia wanakuaga na hayo matatizo, unaweza kukuta kwamba hawezi kabisa kuvumilia njaa. Wagonjwa kama hawa na wengineo, sio tu hawa tumetoa mfano, na wengineo ambao wenyewe hawawezi kuvumilia njaa, yani endapo tu atakaa atachelewa kula au labda akikosa chakula kwa muda fulani au maji, hali yake inakuwa mbaya zaidi na inaweza ikampelekea labda hata mauti. Wagonjwa kama hawa wao wamesamehewa. Kwa mtu kama unaweza kukuta kwamba hawezi kufunga maisha yake yote. Kwa watu kama hawa wenyewe wamesamehewa kabisa kufunga, isipokuwa sasa hukumu ya watu kama hawa ni kwamba wenyewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi walishe maskini mmoja kila siku, yani wafuturishe maskini mmoja kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya zile siku 30 zote. Na kiwango cha kulisha taban maulama wametofautiana, lakini kiwango na kilichofanyika ni makadirio. Kwa makadirio ya kiwango ni nusu na robo kilo, gramu 750. Kwa hiyo unaweza yule mgonjwa akatoa gramu 750, nusu na robo, sawa, akawa analisha maskini. Na chakula ni kile chakula ambacho ni kinahusika katika mazingira mliokuwepo, yani chakula ambacho kinategemewa kama chakula kizuri katika yale mazingira ambayo mpo. Kwa hiyo yule mhusika anaweza akatoa. Lakini pia unaweza ukauliza swali lingine kwamba je, ikitokea huyu mtu hawezi pia kutoa, yani ni maskini yeye mwenyewe, je, anafanyaje? Hawezi kufunga kutokana na maradhi, lakini pia hawezi kutoa, je, mnafanyaje? Mtu kama huyu yeye anakuwa amesamehewa moja kwa moja, atakuwa tu anafanya ibada nyingine na kufanya istighfar, basi anakuwa amesamehewa, kwa sababu kwanza hana uwezo wa kutoa, lakini pia yeye hawezi kufunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Nafikiri umenielewa.
Na mashaitani hufungwa, milango ya moto hufungwa, na mashaitani hufungwa,